Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Dam Hussein. NATO inapanga mipango mipya na mikakati mipya ya kupambana na Urusi. Hii ni katika ripoti ambayo imegunduliwa kwamba NATO wakati huu inaandaa mipango rasmi ya namna ya kupambana na Urusi. Hata hivyo, Urusi imeonya mara kwa mara dhidi ya NATO katika upanuzi wake wa mashariki ambayo Moscow inasema inaweza kuchochea zaidi mvutano barani Ulaya. Mawaziri wa ulinzi wa NATO watakutana wiki ijayo kuanza kutafakari upya sera ya miongo kadhaa ya muungano huo kuhusu Urusi. Vyombo vya habari vimemnukuu afisa mkuu wa serikali ya Marekani ambaye hakutajwa jina akisema wanachama hao 32 wa NATO sasa wanajaribu kupanga vipengele tofauti vya mkakati wa Urusi na kuendeleza mijadala ndani ya muungano ili kuwapeleka kwenye mada kama mustakabali wa sheria ya kuanzisha mtafaruku mpya kati yao na Urusi. Kulingana na afisa huyo, ni wakati sasa wa kuunda mkakati mpya katika suala la nyadhifa maalum za washirika, alisema. Hivi sasa inabidi tuwe na uelewano katika muungano kwamba sheria ya kuanzishwa na baraza la NATO dhidi ya Urusi linapaswa kujengwa kwa enzi tofauti, na nadhani washirika wako tayari kusema kwamba ilikuwa enzi tofauti uhusiano wetu na Urusi, na kwa hivyo kila kitu kipya kinafaa kuanzishwa, chanzo hicho kilisema. Bado hakuna rasimu ya mkakati mpya na athari zinazowezekana za kijeshi zinatarajiwa kuwa ndogo, afisa huyo alibainisha, akiongeza kuwa baadhi ya nchi za NATO zina wasiwasi kwamba mkakati mpya mkali unaweza kutuma ishara ambayo inaweza kuyumbisha umoja huo dhidi ya mapambano yao na Urusi. Hata hivyo, Urusi yenyewe miaka nenda rudi imekuwa ikieleza namna ambavyo NATO imekuwa na uhusiano mbaya nao. Katika nyakati tofauti, nchi za magharibi zimekuwa zikipambana dhidi ya Urusi, lakini zimeshindwa kupambana nayo. Hata hivyo, Urusi ambayo imeweka mikakati yake maalum katika kupambana na maadui zake imesababisha hadi wakati huu viongozi wengi walioingia madarakani katika NATO kushindwa kuweza kupambana na Urusi. Hata hivyo, alikuwa katibu wa NATO Bwana Jens Stoltenberg wakati anaondoka madarakani katika mwezi uliopita alisema moja kati ya changamoto kubwa ambayo alikumbana nayo ni pamoja na rais wa Urusi Vladimir Putin na majeshi yake ambayo yalivamia huko nchini Ukraine tangu mwaka wa 2014. Moja kati ya maeneo ambayo Urusi iliyavamia ni pamoja na eneo la rasi ya Crimea, eneo ambalo rais wa Urusi alivyoingia tu madarakani mwaka 2014 aliona ni moja kati ya maeneo muhimu ya kuokoa watu wa Crimea ambao inadaiwa kwamba ni ndugu na watu wa Urusi na wanazungumza Kirusi. Hata hivyo, NATO ilijitahidi kwa upande wao lakini ilishindikana. Lakini katika njia nyingine ambazo Urusi iliweza kupambana ni kuhakikisha NATO haiwezi kujitanua katika maeneo yao. Sheria ya kuanzishwa kwa NATO ambayo ilitiwa saini mwaka 1997 ambayo mpaka leo bado inatumika inaeleza lengo la pamoja la kujenga Ulaya yenye utulivu, amani na isiyogawanyika. Baraza la NATO na Urusi NRC lilianzishwa mwaka 2002 ili kushirikiana katika masuala ya usalama na miradi ya pamoja. NRC haijakutana tangu mwaka 2022 katika wakati ambapo Urusi ilianzisha vita vyake huko nchini Ukraine. Uhusiano wa NATO na Urusi ulisimama baada ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Moscow. NATO iliita Urusi tishio kubwa zaidi na la moja kwa moja kwa usalama wa washirika wake, wakati Kremlin ilisisitiza kwamba Moscow haitishii mtu yoyote, lakini haitapuuza vitendo ambavyo vinaweza kuwa hatari kwa maslahi yake. Rais wa Urusi Vladimir Putin kwa upande wake alionya kwamba kuruhusu utawala wa Kiev kutumia mfumo wa silaha za magharibi kushambulia eneo la Urusi kutamaanisha kikamilifu ushiriki wa NATO katika mzozo dhidi ya Urusi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii ili upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.